Ana kweli. Kweli ni nini? Ni neno. Wakati wanadamu wanasema kuna njaa, kweli ya neno la Mungu haisemi kuna njaa. Yesu alilisha watu 5,000. Yesu anaweza katulisha hata na sisi katika jina la Yesu. Sio kama tunaelewana watu wa Mungu. Ni ukweli madaktari wanaweza kuambia ugonjwa huu utakufa, lakini kweli ya neno la Mungu atusamee maovu yetu yote, atukomboe hayo yetu na kaburi, atuponya magonjwa yetu yote. Sema amina kama unanielewa. Ni ukweli tumbo lako limefungwa, una utasa, hutazaa, lakini neno la Mungu ni kweli. Kweli inasemaje? Kwamba Sara akiwa mzee Bwana alimbariki nini? Mtoto na uzee wake. Yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Kweli ni nini? Ni neno linavyosema juu ya maisha yako. Na tatizo la watu waliokoka wengi hawaishi kwenye kweli. Wanachakachua neno. Wanataka neno liwafuate, sio wao walifuate neno. Lazima uishi kwenye kweli. Maana yake kuishi kwenye kweli unaishi sawa sawa na neno linavyokuambia. Wewe unataka upambane na mapepo, upambane na wachawi, upambane na nini, huku unapiga mafungu ya 10. Umeshatoka kwenye kweli ya neno la Mungu. Inatakiwa unapopambana na ufalme wa nguvu za giza, ukiskaniwa hivyo na Mungu, uko kwenye kweli ya neno. Sikiliza nikwambie, hata nije hapa nikwambie, wangapi wanataka kuwa matajiri? Wanapokea magari, pokea nyumba, pokea. Mpendwa, hautapokea mpaka umefuata kanuni. Ishi kwenye kweli ya neno la Mungu.